Sasa katika Yohana 17 akawapa nguvu dhidi ya pepo wachafu. Tukiangalia Yohana ile Yohana 7 kifungu cha 17 inazungumza, Yohana 7 kifungu cha 17 anapozungumza hapa, hebu tuangalie 17 17. Anazungumza hapo 17 17, anasema hivi: uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ni kweli. Unapolisikia na kulipokea, unapokea kweli. Haleluya! Na ile kweli inakuweka huru. Mtoto wa Mungu anapolisikia neno la Bwana, anaondosha kila mawaa, anaondosha uchafu wote, anaondosha kila matakataka katika maisha yake. Maana neno hilo lisikia linakutakasa. Unaondoa uchafu kwenye mwili wako, unaondoa uchafu kwenye nyumba yako, unaondoa uchafu kwenye biashara yako, unaondoa uchafu nyumbani kwako, unaondoa uchafu kanisani mwako. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaona jambo hilo wapendwa? Mungu ni mwaminifu kwenye neno lake, anawatakasa watoto wake. Unapoketi hapa, Mungu anakuondolea uchafu. Unaposema amina, unaposema amina, uchafu unaondoka, uchafu unaondoka, uchafu unaondoka. Haleluya! Watakase kwa ile kweli. Watu wanakataa kweli. Waambie leo, watakwambia shika lako. Unaliona hilo? Watakwambia ushika, kamwambie mkeo. Unaona jambo hilo? Kawaambie wa nyumbani mwako, watakwambia hivyo. Hata leo unasema labda ametoka nyumbani amekasirishwa na mke wake. Hiyo ni tafasiri mbovu. Unaona jambo hilo? Tafasiri mbovu. Wewe lipokee neno, limekuja kwako. Haleluya. Tunaendelea. 176 anasema aliwaita wanafunzi wake kwa kuhesabiwa haki, akawatakasa katika Yohana 17:17, akawapa nguvu dhidi ya pepo wachafu, walitoka na kutoa pepo, kisha wakarudi wakashangilia. Yeye alisema, msifurahi kwa sababu mnatoa mapepo nao wanawatii, bali furahini kwa kuwa jina lenu limeandikwa mbinguni. Na Mungu yuko hivyo. Ha? Tunapoangalia katika ile katika kitabu cha Efeso sura ya kwanza, anapozungumza hapa kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza, anasema hivi. Kwanza anawabariki, anajitaja hapo kama Paulo mwenyewe, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso. Kwa watakatifu walioko wapi? Efeso, wanaomwamini Kristo Yesu. Leo ndugu sema kwa watakatifu walio Kawekamo. Kwa watakatifu walioko Kawekamo. Hebu isome tu hivyo uionyeshe kama wewe uko hapa Kawekamo, kwa watakatifu walioko Kawekamo. Uirudishe kwako. Anasema neema na iwe kwenu na amani tokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Naliona unapolipokea neno unajaa amani tele. Lazima unalipokea neno unajaa amani, unajaa upendo, unajaa utulivu, sio kelele, sio kejeli. Unaona kuna watu ambao wanatafuta kejeli kila wakati, anatafuta kanisa na kanisa na kanisa na kanisa. Wewe unahitajika umpate Kristo aliye hai, akuondolee hao yote. Haleluya, amen. Kifungu cha tatu anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amen. Amen. Unapolipokea neno unapokea baraka, baraka tele, baraka za rohoni.
Unakuwa mshindi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekupa baraka kwa kulipokea neno, kwa kupokea uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kifungu cha 4 anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kumbe ulichaguliwa. Hata kuwepo hapa wewe ulichaguliwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ulichaguliwa. Hebu angalia mamilioni wengi wako dhambini, lakini Mungu amekupa wewe. Hiyo ni neema ya ajabu ndugu. Hey, huo ndio muhuri. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndio muhuri. Umelipokea neno, umepokea amani, umepokea ushindi, umepokea uponyaji, umepokea furaha, umepokea kila wakati unapompenda yeye na kumtumikia yeye. Makunyanzi lazima yaondoke. Makunyanzi yote hayana kazi tena. Maadamu mimi nimelipokea neno, neno la wakati limeniweka huru, huru kweli kweli, limetiwa muhuri hata siku ya ukombozi, kazi iliyokuja kumalizika. Amen. Sawa sawa na urasi wa mapenzi yake. Amen. Na usifie utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa. Amen. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika yeye huyo, kwa damu yake tuna ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, masamaha ya dhambi. Kama ulitenda chochote, Mungu alikusamehe, alikuweka huru. Haleluya. Hata shetani asemeje, mwambie mimi nilisamehewa. Haleluya. Anakurudisha nyuma, mwambie mimi nilisamehewa, nilikombolewa, maana yeye alichukua dhambi zangu. Kwa kupigwa kwake mimi nilipona, nilisamehewa, nimefufuliwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Ni jambo kubwa sana. Umeona jambo hilo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu kukubabaisha. Unaliona? Eh? Hebu nenda kifungu cha 8, anasema naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Tumepewa ujuzi wa maandiko. Maana bila ya yeye utakuwa unatangatanga. Utakuwa unasema sijui nende pale, sijui nende kule. Kaa kwa Kristo. Kaa kwa nani? Akisha kutujulisha sisi, akisha kutujulisha siri. Hii ni siri ya mapenzi yake. Ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo, kumjua Mungu mmoja, hiyo ni siri. Kuyajua madhehebu, hiyo ni siri. Kujua uzao wa nyoka, hiyo ni siri iliyofichwa. Unaliona hilo ndugu? Anaona sawa sawa na ulasi wake aliyoukusudia katika yeye huyo. Haleluya. Hebu niendelee kidogo hapa. Naona jambo hilo. Anasema nataka kukuuliza jambo fulani sasa. Nimeshaenda kwenye kitabu cha ujumbe 177. Anasema nataka kukuuliza jambo fulani sasa. Ndugu yangu, kama jina lako limeandikwa mbinguni, hilo bado linatosha? La Bwana. La hasha. Yuda alikuwa papo hapo nao. Yuda alikuwa ni hata ni bata mkubwa tu kwenye kitimbwi kama hao wengine walivyokuwa. Alikuja moja kwa moja kupitia kuhesabiwa haki, akapitia utakaso, akawaombea wagonjwa, akawa na matokeo makuu Lakini ilipofikia Pentekoste alionyesha rangi zake. Na watu wengi wanaonyesha rangi. Na Mungu sana kujua moyoni. Mungu anakujua moyoni. Mungu anakujua moyoni. Na Mungu anakujua moyoni. Huwezi kumdanganya Mungu. Anasema hivi. Na hivyo ndivyo hasa makanisa ya kimadhehebu yamefanya leo. Wamepitia katika kuhesabiwa haki, kutakaswa, lakini inapofikia ubatizo wa Roho Mtakatifu, lundo la lugha na ishara na maajabu na malaika wakitokea na kadhalika, hawataki uhusiano wote nalo. Mtu akisema jamani, leo malaika amezungumza na mimi, atasema huyu anaongea na mizimu. Anasema anaongea na nani? Na mizimu. Kuna watu hawaamini maono, kuna watu hawaamini kunena kwa lugha, kuna watu hawaamini unabii. Unaona? Sasa na wengine wanaamini na kupitiliza. Sikiliza sasa. Kwa hiyo basi zimefanana sana hata ingewapoteza walio wateule kama yamkini utukufu. Ukumbuke kwamba hii mizabibu imesokotana. Niliona inasokotana, ilianzia pale Edeni ikasokotana wakiwa wawili pamoja na Habili na nani? Na Kaini. Ikasokotana. Ikaja kwenye familia ya Ibrahimu, Isaka na Ishmaeli, ikasokotana. Unaliona hilo? Tukaja Misri, wakina Yane na Yambre wakipingamana na Musa. Alafu ukitoka kule kwa Wamisri wenyewe, ikaja kule jangwani wakina Musa pamoja na kina Kora. Ilikuwa ni kundi hili. Ilikuwa ni kundi moja, wameamini ujumbe wa Musa wote. Maana usingeamini ujumbe wa Musa usingevuka bahari ya Shamu. Ungebaki kule Misri. Ili kuonyesha kwamba walivuka, ilibidi waamini ujumbe wa nani? Wa Musa. Na wote wakaitwa wa Musa. Unapoamini ujumbe wa mjumbe, mnaitwa wa mjumbe huyo. Wale waliitwa wa Musa. Unaliona hilo wapendwa? Waliitwa wa nani? Na wewe unaitwa wa Branham. Wengine wanaenda mbali zaidi. Zekaria sura 14. Mstari wa 6 mpaka 9. 6 mpaka 9.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi.
Tena itakuwa siku hiyo Endelea.
Lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana.
Lakini itakuwa siku moja Itakuwa siku moja iliyojulikana na nani?
Na Bwana.
Na Bwana.
Si mchana, wala si usiku, Lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako na nuru.
Si mchana, wala sio usiku. Itakuwa ya kwamba wakati wa jioni Itakuwepo nuru.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba Maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu.
Nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki,
Nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki, na nusu yake
na nusu yake upande wa bahari ya magharibi.
Bahari ya magharibi kule wakina Marekani hao na wengine, na huko mashariki kwanza Israel na wengine Irani, wote huko, kwa sababu ustaarabu wote ulianzia mashariki na sasa unaelekea mashariki. Tuko katika siku za unabii. Ustaarabu wote ulianzia mashariki. Ustaarabu wote, mataifa unayoyaona.